Kuna dhambi gani kubwa ulioifanya wewe Aidan na mkeo mpaka Mungu akupe hukumu yote hiyo ya kukunyima watoto? Huoni kama hapo unamsingizia Mungu?
Kwa nini usiseme mapema? Hivi huyo mamako mkwe ana akili timamu?
Ishia hapo hapo. Mtoto kwa wazazi hakui. Yaani wewe utakuja kujitawala kama mimi nimekufa, lakini angali kuwa niko hai, nitakusimamia mpaka mwisho wa maisha yangu.
Nimeshindwa kwenda na muda, nimeshindwa kwenda na wakati, nimeshindwa kujua pale kule uko wapi. Mawazo yangu yamechuja, yamenizidi sana kasi, nimeshindwa kujua kwangu chanya na hasi. Duniani ukipoteza muda na wewe umepotea haswa. Kila kitu muda she, ukikosea maafa. Waweza kuona buruda mwanzoni.
Vipi mke wangu, mbona kama vile umestuka?
Aidan mume wangu, hivi unanipenda kweli?
Mimi nafikiri hata wewe unajua kama nakupenda.
Unipendi Aidan mume wangu, na ungekuwa unanipenda usingeniforce hichi kitu tukakifanya.
What goes around comes around. Kwa kawaida kitu ambacho unakifanya huwa kina tabia ya kukurejea baada ya siku. Kuna muda natamani ajue maumivu nayopitia, moyo wangu unawaka moto kila kukicha. Yaani inafikia wakati mwingine na kufuru mpaka na kuona wewe sio mwanamke sahihi kwangu, kwa sababu siku zote wapendanao wanaelewana. Kwa nini tunagombana kila siku kwa ajili ya jambo moja? Kwa nini unapenda kuangalia hasara atakazozipata mtu baada ya wewe kuwa umefanya jambo fulani? Kwa nini usijitangulize wewe kwanza? Nisikilize Monica, mke wangu, akili ya mwanadamu ina asili ya kufika mwisho katika kutafakari vitu, na naona unakonipeleka mwisho wa ukomo wa akili yangu kufikiria, inawezekana tusije tukapata kitu, inawezekana tukapata kitu ambacho sio bora. Kwani kinachokufanya wewe hasa ulione hili jambo ni gumu ni kipi? Yaani mzizi wa ugumu wewe kuliona hili jambo unaanzia wapi? Kwa sababu mimi naona kama vile hata sijui nikuelekezeje yani. Yaani wewe ugumu uko wapi yani?
Mume wangu Aidan, kwanza unanikosea. Cha pili unataka shemeji anioneje? Anichukulieje? Naanzaanzaje mimi kutoka hapa mpaka chumbani kwa shemeji? Yaani naanzaanzaje? Unataka shemeji anifikirieje mume wangu? Unataka nione mwanamke wa design gani? Unataka jamii nayo nioneje? Vaa basi viatu vyangu. Shemeji halijui hili jambo. Mimi ndo natakiwa nitoke nimfuate shemeji. Unataka nionekeneje mume wangu? Atanichukulia mimi ni wanawake wanaojiuza barabarani. Atanishusha thamani yangu. Mume wangu Aidan, hicho kitu hakitowezekana. Bora ukazaa nje kuliko mimi nikazaa na ndugu yako. Kumbuka yule ni ndugu yako. Sitoweza mume wangu. Shemeji yangu atanifikiriaje? Alafu huyo alokushauri kakupotosha. Kaa ulitafakari.
No, no time. No time. No, no muda, muda, muda. No, no time. No, no, no time. Ah, muda umenikosesha vitu vingi, muda umenikosesha furaha, umenikosesha watu kwa sababu ya msaa.
Mama Aidan, shikamoo.
Marahaba, umeshindaje?
Salama.
Aidan, kwa nini hutaki kutembea na muda wewe? Muda ni mali mwanangu, na kutokujali muda ndio maana hata wewe kwenye ndoa yako unashindwa kupata watoto kwa wakati.
Sasa mama, hili swala la mtoto na muda vinaingiliana ingilianaje yani kwa mfano?
Wewe uone kama vinaingiliana, si ndio? Nimekupigia simu lakini mwanangu ukaipuuza, hukutaka hata kupokea. Nimemtuma mdogo wako, nimekusubiri hapa takribani lisaa zima. Jinsi gani unavyoonekana kiburi na inaonekana jinsi gani ulivyopewa limbwata wewe na mkeo. Haya, tuachane na mambo yote. Hivi huyu mkeo kwa nini anakutawala wewe? Kwa nini anakupanda kichwani?
Tawala vipi?
Wewe ulioni? Mwaka wangapi katika ndoa yenu hakuna dalili ya kuitwa baba? Unataka uje umlee mtoto wako ukiwa umezeeka?
Mama, unaanza kunikosea heshima. Mimi mwanao, lakini unanikosea heshima. Kwa sababu ujue mapenzi hayaingiliwi. Na mimi mke wangu nampenda. Na matatizo ya mimi na mke wangu yapo dunia nzima, sio kwetu tu pale nyumbani. Kwani hujawahi kuona watu wengine ambao hawana mtoto na wanakaa kwa amani? Sio mpango wa mke wangu wala wa mimi. Mungu akipenda atatupa.
Sitaki kusikia hilo neno. Wewe umemkosea nini Mungu wewe mpaka ashindwe kukupa watoto? Kuna dhambi gani kubwa ulioifanya wewe Aidani na mkeo mpaka Mungu akupe hukumu yote hiyo ya kukunyima watoto? Uone kama hapo unamsingizia Mungu.
Sasa hizi wifi?
Salama kwema.
Kwema, nilikuja sikuwakuta, mlienda wapi?
Tulitoka mara moja na kakako, kuna sehemu tulikuwa tumeenda.
Ah. Kuna kijana nilimkuta, nilimwachia ujumbe wangu.
Ya, tumeupata na mmepishana muda si mrefu na kakako. Anaingia na yeye anatoka. Ila ujumbe tuliupata.
Ah. Ila wifi, nikuulize kitu.
Uliza wifi yangu.
Kwani yule kijana ni nani?
Vipi? Yule ni mgeni wa kaka yako. Kwani vipi?
Kama ni mama yako Aidani, nataka yule mwanamke umwache.
Hiyo haiwezekani hiyo. Hilo jambo haliwezekani. Mimi siwezi kumwacha mke wangu. Mimi ndo najua napata nini kwake na ndo najua mimi nimepanga nini na yeye. Au masuala ya watoto ni Mwenyezi Mungu atafanya. Sipofanya mimi niko tayari kwa chochote.
Nasema utamwacha.
Siwezi kumwacha. Ila nachokuomba ujue kwamba mahusiano huwa hayaingiliwi.
Ishia hapo hapo. Mtoto wa wazazi hakui. Yaani wewe utakuja kujitawala kama mimi nimekufa, lakini angali kuwa niko hai, nitakusimamia mpaka mwisho wa maisha yangu.
Sawa, lakini sio kuingilia kazi ya Mwenyezi Mungu sasa.
Sasa nakwambia hivi, si hutaki kunisikiliza. Yule mwanamke umemchagua mwenyewe, nimekufanyia shughuli mimi, mahari nilitoa mimi, yule utamwacha.
Yaani mama, ningejua tangu asubuhi unanitafuta mambo yenyewe ndo haya, hata nisingekuja kusikiliza. Ila sawa, mke wangu nitampenda leo mpaka milele na simwachi na naondoka. Naona ushanichanganya.
We Aidani, Aidani.
Hamna kitu wifi, nitaka tu kujua.
Ya kweli hayo, maana sio kwa kuniuliza huko.
Hamna.
Sawa wifi, ni mgeni wa kaka yako yule.
Haya basi mimi nikuache maana hata sikai sana.
Sawa wifi, karibu. Kakako akija nitamwambia kwamba umefika tena.
Haya, asante.
Salimie mama.
Haya, kwa heri.
Poa wifi, nisalimie mama.
Haya.
Wifi yangu ana mambo huyo. Si kashamuelewa? Ngoja tuone.
Kumbe ulirudi tena?
Nimerudi, nishaonana na wifi tayari.
Ah, okay, ila niliwapa maagizo yako.
Ameniambia.
Ah, basi sawa.
Samahani. Unaweza ukanisaidia simu yako mara moja, kuna mtu nataka nimcheki.
Ah, okay, haina shida. Ya nitoe password. Yeah.
Mtu mwenyewe apokei.
Ah, sasa akipiga nimwambie nani alikuwa anakutafuta?
Mwambie Juliet alikuwa anakutafuta, kwa hiyo nicheki katika simu yangu.
Okay, sawa.
Haya, bye.
Haya, poa.
Yo.
Kwenda na muda, nimeshindwa kwenda na wakati, nimeshindwa kujua pale kule uko wapi. Mawazo yangu yamechuja, yamenizidi sana kasi, nimeshindwa kujua kwangu chanya na hasi. Duniani ukipoteza muda na wewe umepotea haswa. Kila kitu muda she, ukikosea maafa. Waweza kuona buruda mwanzoni, mbele ukazima paa. Kila kitu muda she, ukikosea maafa. No, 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 no. No, no time. No time. No, no. Muda, muda, muda.
Aida ni mume wangu.
Ndio.
Mbona kama hauko sawa? Na tangia umerudi huku kwa mama sijui hata umeongea nini. Hauko sawa kabisa.
Unajua mke wangu, wewe mwenyewe unachangia. Unajua kabisa kwamba ni jambo gani ambalo limekuwa likinisumbua mimi. Kwa hiyo unajua kuna muda nikikaa mwenyewe naona kama vile yale madhaifu yangu ambayo nimekuwa nikikuomba unifichie, dunia inaenda kuyajua. Kwa hiyo kuna muda nawaza, yani mpaka unajua kuna muda nawaza vitu vingi sana kuhusu hili jambo. Itakuwaje kama hili jambo ukilikataa na umeshalikataa? Maana yake mimi niendelee kudhalilika. Lakini nikikutazama mimi moyo wangu kuna muda kabisa unaniambia siwezi kuvumilia hichi kitu. Kwa hiyo kama unahitaji kuniona mimi nikiwa na furaha, itabidi uwe tayari katika hali na mali, msaada wako uweze kuhusika juu ya jambo langu ambalo nimekuwa nikikueleza kila siku.
Aida ni mume wangu. Ina maana tumekosa njia nyingine sahihi tofauti na hiyo?
Monica, mke wangu, wewe unafikiri utaniambia nini ambacho mimi sikijui? Hivi umeshawahi kumwona mtu anaruhusu fisi kukaa katikati ya zizi la mbuzi wake?
Umesikia mwanangu? Usiniite kama unanifokea, mwenzio nimelala. Utakuja kuniua na pressure bure mama. Ah, wapi
Nimetoka kwa kaka mara moja, kuna kitu nimeenda kuzungumza naye wifi.
Juliet? Haya, imeanza lini hiyo?
Amna, ni vitu tu vya kawaida mama. Lakini mama, kuna kitu nataka nikuombe.
Kitu gani?
Nilikuwa naomba siku mbili hizi niende nikalale kwa kaka.
Juliet. Haya, imeanza lini hiyo? Kuna mgonjwa kule?
Hapana mama, kwani yule si kaka yangu?
Sawa, ni kakako, kwani hamuonani? Sasa mimi nasema hakuna kwenda kulala. Kazi za hapa ndani mwanangu, hata uambiwe wewe hufanyi. Wewe viguu kuswamba tu. Ukiingia umetoka, ukiingia umetoka. Sasa hizi unanijia na lingine jipya. Hapa huendi kokote.
Kwani wewe wasiwasi wako hasa ni nini?
Mume wangu Aidan, nakupenda sana, ila kwa hicho kitu sitoweza kufanya. Unataka jamii nioneje mimi mume wangu? Au unataka kesho na kesho kutwa nije kumwambia nini mwanangu?
Kuna muda mwingine akili hata mimi inaniambia kama napuuza, lakini hakuna namna ambayo mimi naweza kanipa furaha nje ya hichi ambacho nakifanya juu yako. Mimi mwenyewe nakupenda sana, lakini hakuna namna. Sasa nitafanyaje? Yaani naona kama dunia imenikalia kooni. Naomba unisaidie katika hili.
Nilishasema siwezi na sitoweza, utanisamehe kwa hilo.
Nimeshindwa kwenda na muda, nimeshindwa kwenda na wakati, nimeshindwa kujua pale kule uko wapi. Mawazo yangu yamechuja, Yamenizidi sana kasi, nimeshindwa kujua kwangu chanya na hasi. Duniani ukipoteza muda na wewe umepotea haswa. Kila kitu muda she, ukikosea maafa.
Mimi nina wasiwasi na wewe. Wewe kuna mipango nayo ipanga na wifi yako.
Hapana mama bwana, hamna kitu. Lakini mama, kwani kule si kwa kakaangu?
Sawa kwa kaka yako, lakini unaenda kufanya nini? Hakuna mgonjwa, hakuna shughuli. Unaenda kufanya nini? Ukimhitaji kaka yako si unamuona kwa wakati mpaka ukalale?
Mimi hata tu nikakae na wifi siku mbili hizi nitarudi.
Kumbe naye mwanangu umekuwa msaliti eh? Mimi najipambania kupigana vita kuhusu wifi yako tumtoe pale ndani, kumbe wewe ndio kizabizabi na unayemweka pale ndani. Huyo wifi yako wewe sasa hivi amekuwa mwema gani kwako wewe eh? Mpaka uende ukalale kwake. Usiniharibie mipango yangu. Usiniharibie Juliet. Usiniharibie. Mimi pale nataka nimng'oe. Sasa wewe nenda kajishaue kule, mwanze kupanga mipango yako na mbinu zako ili mimi mipango yangu ifeli. Sifeli mimi. Atatoka pale. Na umbea uache. Shakuona kabisa. Hebu ninyanyukie hapa. Wewe ndio unanifelisha mipango yangu mimi wewe. Unamuona mwema sana huyo wifi yako. Wewe mtoto kivuruge wewe. Wewe Juliet wewe. Wewe haya.
Mwanangu kipenzi, ina maana hilo jakamoyo umekaa nalo muda wote linakutukuta tu moyoni. Kwa nini usiseme mapema? Hivi huyo mamako mkwe ana akili timamu?
Mama ananitolea maneno makali sana, ananisemanga maneno makali, nashindwa hata kula mama.
Unasemaje?
Nashindwa hata kula mama. Aniambia kwa mwanae nimepata mali na kujaza choo. Masemango makali mama, nimechoka.
Au labda alishawahi kuugua kichaa. Ni mali gani wewe ambazo umezifuata kule eh? Mimi nimekuozesha mwanangu kwa sababu ya heshima yangu mimi. Mabinti wengi sana wanazalia nyumbani, wanatangatanga kiguu na njia, hawalali. Unamkuta binti mzuri, ukiuliza utaambiwa ana watoto wawili kazalia nyumbani. Yule katoroka kwa wazazi wake, ameenda kuishi na mwanamume. Hicho sikukitaka mama, na ndio maana nikaamua kukuozesha. Huyo mtoto wake ana mali gani? Ana mali gani? Ameshajua feedback ya maisha yako. Huyo mama atakuwa kavurugwa. Wewe labda ungemjibu kimoyo kwamba usimdharau usiomjua. Kwanza Hapo kwa mtoto wake anasubiri kitu gani? Sikia nikwambie mwanangu, tena naomba unisikilize kwa makini. Sijakufukuza, sawa? Sijakufukuza hapa nyumbani. Na kingine, mimi nahitaji uishi kwenye ndoa yako, udumu miaka 100. Mjinga mpe cheo, asikunyanyase. Ukisikia una njaa, piga simu moja tu na kutumia pesa, nenda kanunue chochote ule, ingia ndani upumzike. Mheshimu mume wako, hata yeye sijakwambia umdharau, si unanielewa? Akiongea msikilize. Ukiona sikio la upande huu limejaa, mbadilishie na la huku. Halafu zuri liache libaki, baya liache lipitilize. Au wamama hawa wananongwa, kaona kama amezaa dhahabu. Mimi ninachokushauri tu, nahitaji heshima ndani ya ndoa yako basi. Kwani mumeo anasemaje?
Mama, mume wangu ana shida kabisa. Nampenda, ananipenda sana, ila kikwazo ni mama mkwe. Mama, manyanyaso mengi mama, nashindwa kuvumilia, naumia mwanao mama.
Kama mumeo hana usemi na mnapendana, hicho ndo kitu cha kuzingatia. Huyo mamako mkwe mheshimu kama mama yako mkwe na si vinginevyo, sawa? Naomba uzingatie ninachokwambia. Akiona humjibu, akiona umdharau, akiona umfanyie kitu chochote cha utofauti, yeye mwenyewe atajiuliza maswali yanayokosa majibu. Ila chonde, sitaki nisikie eti umelala na njaa. Sitaki nisikie eti unawaza, unaumia, unateseka. Mama yako bado sijafa. Halafu kumbuka wewe ndio mboni yangu, sawa?
Ndiyo mama, nimekuelewa.
Sasa mdogo wangu,
Ndio bro.
nafikiri kuna jambo inabidi tuliweke sawa. Jisikie amani kwanza, kwa kuwa tumekaa wote hapa nyumbani kwa muda kadhaa, lakini pia mimi nahisi tumeishi kwa amani.
Na kabisa bro, kabisa.
Sasa naomba nikwambie kitu kimoja kwamba nina kijisafari kidogo, kinaweza kikanigharimu kama siku mbili tatu hivi.
Mm.
Jambo la kwanza ni la wewe kubaki hapa nyumbani
Ndio.
kama sehemu yangu mimi kutokuwepo.
Ah, sijaelewa bado.
Maana yangu ni kwamba nimepata kijisafari cha siku mbili tatu hivi. Kwa hiyo unajua mji ukiwa hauna baba,
Yaani bro ushanitia unyonge kiukweli.
kwa nini tena?
Ah, yaani hizi mimi ruti zako hizi nilikuwa naona kabisa hapa huyu jamaa muda wote anaweza akang'oka. Sasa kwa mimi nilikuwa najua safari tunaenda wote bwana. At least mimi nikanyoshe miguu kaa nyumbani muda wote rafiki yangu anachosha kinoma bro ujue.
Kwa bahati mbaya safari zetu hizi zinakuwa na milolongo mingi sana. Ya, lakini pia ukiangalia hapa nyumbani nyumba kubwa kama hii, shemeji yako mwenyewe tu kubaki nakuwa ni kama jao yani. Yaani mpaka najihisi yuko gerezani sasa.
Mm. Ah,
Kwa hiyo ni bora tu wewe ukabaki na shemeji yako. Mimi nafikiri sio muda nitarudi, tutakuwa pamoja.
ah.
Kwa hiyo kama utakuwa unataka kusafiri, subiri nirudi, mimi na wewe tusafiri kama familia.
Ndio.
Hiyo inawezekana.
Mimi niko kwenye shemeji.
Pamoja. Nakubali.
Basi sawa brother, mimi nadhani kikubwa ni kuhusiana na ile swala langu la kazi ambalo nilikwambia.
Okay.
Kitokea umekutana na mabosi wenzio bana, watu wakubwa mimi, basi usilisahau jambo langu brother. Kukaa nyumbani hivi siku zote sometime inachosha eh?
Kabisa kabisa kabisa.
Yeah.
Hiyo liko mbele kama tai.
Eh. Kukutana na washikaji zako kwa sababu kueleza kuhusu michongo yangu ya kazi.
Haina noma kabisa yani. Hata usikonde.
Mimi ni hilo tu.
Liko mbele kama tai. Imeisha hiyo. Sasa mke wangu, naomba tutete kidogo.
Sawa mume wangu.
Sawa. Jisikia amani ndugu yangu.
Haina shida.
Poa poa.
Nimeshindwa kwenda na muda, nimeshindwa kwenda na wakati, nimeshindwa kujua pale kule uko wapi. Mawazo yangu yamechuja, yamenizidi sana kasi, nimeshindwa kujua kwangu chanya na hasi. Duniani ukipoteza muda na wewe umepotea haswa. Kila kitu muda, she ukikosea maafa.
Cheki walivyopendezana.
Na buruda mwanzoni mbele ukazima paa.
Mke wangu, muda wangu wa kuondoka nafikiri umeona kama umefika.
Muda she ukikosea maafa.
Sitegemei kama utaenda kinyume na vile ambavyo tulikubaliana, lakini lazima utambue kwamba mimi naondoka hapa nyumbani kwa sababu ya jambo letu, na sitegemei kama na wewe unaweza kuwa miongoni mwa wale ambao wanaenda kunidhalilisha. Nimekupa nafasi hii ili uweze kuniheshimisha. Mimi naondoka, lakini naumia sana, sio kama mimi napenda. Afu hayo mawazo ulionayo kama mimi nakuuza sio kweli. Mimi nataka jambo letu tu likishakamilika, mimi na wewe tunaendelea kama tulivyokuwa tunaendelea. Maanake tuepushe shari. Umenielewa mke wangu?
Nakutakia safari njema.
Sawa, asante.
Muda umenikosesha vitu vingi, muda umenikosesha furaha, umenikosesha watu kwa sababu ya msaa, umenikosesha taswira ya usoni taa. Muda wewe, kwani wapi